To tell you? Nani? Anakuja pale? Kuna story yote mnataka mimi niwapigie au mimi nikalale jamani? Ukimwona yule bajaji mgonge.
Vizuri basi.
Unajua ni kali ka KIREDIO. Yaani nasema ukimwona yule bajaji mgonge. Yule bajaji namuona mchana ameweka picha yake nyuma.
Ah,
Ila nimecheka. Yaani niko tu hivi mbele naendesha zangu gari. Naiona bajaji pale nikasema
at least sasa hivi anapata muda kuingia live KIREDIO.
Yuda Iskarioti na mpenzi wake.
At least sasa hivi KIREDIO anapata muda kuingia live.
Inabidi yani KIREDIO, yani unajua ili KIREDIO haya mambo yamuendee vizuri.
Tulikumiss.
Inabidi sisi tumshawishi, tumfariji, tuongee naye kwa kucheka. Yani hivyo ndo ilivyo. Yani mimi KIREDIO naweza tu nikaamka asubuhi nikamuita Vidola.
Upset kisikuishe.
Nikamuita tu Vidola, uko poa Vidola? Vidola una shepu. Lakini mpaka inakaa sawa, yani mpaka hali itakaa sawa. Yani usijali kabisa KIREDIO. Mimi niko na wewe sambamba katika tatizo hili, katika changamoto hii nzito. Baba, tunakuomba eka mkono wako wa neema na baraka, eka neema yako, eka furaha yako, niweze kuwa na nguvu za kumsaidia rafiki yangu kipenzi KIREDIO, kwani mdada mwenye shepu lake amebeba watu washachonga sana. Eti Violet simpati tena. Vidola, oh, oh, Vidola wangu. Usiombe mimi nikakucheka, lakini zamu yangu ikifika, ukicheka wakula block, sitaki na maumivu jamani.
Shida tujui tatizo liko wapi.
Freak radio eh?
Shida tujui tatizo liko wapi.
Yaani hivi kweli jamani, watu hawana huruma, unamuumiza mtu mwembamba hivyo jamani. Sasa KIREDIO yule jamani, hata akisimama tu pembeni ya daraja anadumbukia kwenye maji anakufa.
Afu ni vidogo. Au arudi shule.
Acha tu ni
Watu hawana huruma.
Freak radio. Jamani.
Ni mpole anavyoongea.
Ya, bwana huyo ni mwanadada mfanyabiashara maarufu Tanzania, anafahamika kwa jina la NIFFER. NIFFER bwana amemcheka kweli kweli KIREDIO kwa kile ambacho kimemkuta baada ya kutupwa au kuachwa na mpenzi wake wa muda mrefu anayefahamika kwa jina la V DOLLAR. Na mtazamaji bwana, issue ya KIREDIO bwana inazidi kushika hatamu huko mitandaoni. Mambo yanazidi kuwa mengi, kila mtu anazungumza la kwake. Kama ulivyoona ni kwamba kuna wengine wanasema kwamba bwana huyu mwanadada ambaye alikuwa na mahusiano na KIREDIO tokea wakiwa wako shuleni, yani hawa bwana mahusiano ya KIREDIO na huyu mrembo anaitwa V DOLLAR, sio kwamba eti ameanza jana au juzi. Ni mahusiano ambayo amekuwa katika mahusiano haya kwa muda wa takriban zaidi ya miaka 5 au 6. Bwana wanapendana kwa muda mrefu, lakini sasa hivi karibuni bwana, baada ya huyu mwanadada kupata fame, kuwa maarufu, kuwa famous, bwana, kwa namna moja au nyingine imeleta shida, kwa sababu kama huko miaka yote hiyo wakati hawajulikani, walikuwa wana mapenzi yao yanadumu tu, wanaishi vizuri. Sasa hivi imekuwaje? Bwana, yameanza kuibuka mambo ya ajabu ajabu kupelekea mpaka kuachana. Kwa hiyo kila mtu bwana amekuwa akizungumza la kwake, lakini ndo hivyo tena, KIREDIO bwana it's official na V DOLLAR it's over. Wameshatengana na kuna drama nyingi sana zimeanza kuibuka kuhusiana na sakata hilo. Lakini pia vile vile kwa upande wa KIREDIO bwana, kwanza kabisa tulipata taarifa awali sana miezi mingi tu iliyopita, watu wakiwa wanadai kwamba KIREDIO bwana, kuna mwanadada wa chuo amempa ujauzito na ndio moja kati ya vyanzo vya mititi kuanza kuibuka kati yake yeye na V DOLLAR. Karima Story alizungumzia hilo swala. Lakini baada ya hapo ni kwamba upande wa pili tena huku tukaja kushuhudia kwamba hivi karibuni tena ikaja kuibuka tena skendo nyingine kwamba huyo huyo V DOLLAR eti ametafutwa, ana mpenzi mwingine ambaye ni Issa Tambua amempangia nyumba. Wengine wakaja wakasema kwamba V DOLLAR ana date na Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi bwana Juma Lokole tena amekuja kuibuka na lingine jipya kabisa, brand new. Baada ya ile event ambayo imetokea hivi hivi karibuni, tuliona kulikuwa kuna hii event ambayo ilikuwa inamuonyesha V DOLLAR Alikuwepo naye pia katika hiyo event. Nazungumzia birthday ya mtoto wa Nandy, Naya. Katika birthday hiyo bwana, kwa kawaida tunajua kwamba kila event huwaga wanaendaga wawili hawa, Kiredio na Vidola pamoja, lakini this time around tumemuona Vidola peke yake, Kiredio hajaenda. Yani Kiredio hajaonekana. Sasa hii ni sababu ambayo imepelekea watu kuanza kuamini kwamba probably huenda kwamba ni kweli huyu mwanadada Vidola na Kiredio kweli wameachana, kwa sababu kama mpaka katika ile event hawajaenda pamoja, huenda kweli hapa mapenzi kuishi naye. Ya, sasa tumekuja kufuatilia, tumegundua kwamba kwa mujibu wa Juma Lokole amekuja kuelezea kwamba huyu Kiredio bwana yeye ndiyo ana matatizo, kwa sababu katika hiyo event Juma Lokole alipata nafasi ya kuzungumza na Vidola, wakazungumzia hilo swala na Vidola akaweka bayana kwamba Kiredio kumbe uwaga mpaka wanagombana mpaka anampiga, yani huyu Kiredio ni mkorofi, uwaga anamtandika Vidola. Lakini pia vile vile unaambiwa kwamba kuna challenge ambazo Kiredio alikuwa anazifanya zile za Valentine Diary. Sasa hizo challenge bwana, kwa mujibu wa Vidola anasema kwamba Kiredio alikuwa na date na kila mdada ambaye alikuwa anafanya naye hizo challenge. Yani kila mdada ambaye tulikuwa tunamuona katika zile challenges za Valentine Diary ni kwamba Kiredio kweli alikuwa anaweka. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo yeye Vidola ameshindwa kuvumilia, na Vidola akaja akapigilia tena msumari mwingine akidai kwamba Kiredio huyo huyo bwana ameshawahi kumtongoza mpaka rafiki wake wa karibu. Yani huyu Vidola rafiki yake, best friend wake alitongozwa na Kiredio. Sasa hapo ndipo Vidola akaona kwamba sasa hapa siwezi tena kuvumilia, na akaamua kufanya maamuzi hayo ya kuachana na Kiredio. Kwa hizo taarifa bwana Juma Lokole alivyozipata moja kwa moja, wala kupoteza time, akaamua kuja kuziweka bayana katika kipindi chake pale cha Mashamsham. Akaja kuzizungumza kinagaubaga kuhusiana na hiyo issue, jambo ambalo limewaacha watu wengi sana mdomo wazi wakiwa wanashangaa hizo tuhuma au shutuma hizo ambazo Vidola amezitoa kwa Kiredio. Watu walikuwa hawadhani kwamba Kiredio ni mtu wa namna hiyo, kwamba eti anampiga au Kiredio ni muuni na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile ni kwamba Juma Lokole huyo huyo bwana amekuja akazungumzia swala hilo hilo la Vidola kwamba alivyotoka Dubai, alivyotoka China if I'm not mistaken, ni kwamba huyu mtu ambaye ameenda kumpokea hakuwa Kiredio bali ni Estukizi. Kwa hiyo bwana, kwa mujibu wa Juma Lokole anakuambia kwamba Estukizi tena ndiyo anayedate sasa hivi na Vidola. Kwa hiyo bwana, wanaume ambao wametajwa katika list ya watu ambao wana date na Vidola ni wengi, mpaka Estukizi naye pia sasa hivi ametajwa na Juma Lokole. Na Juma hakuishia hapo, akaja akasema kabisa kwamba hata mpenzi wa zamani wa Estukizi amemcheki Vidola na kumwambia kwamba bwana, sasa hivi yani kwamba huyo ex wa Estukizi amemtext Vidola kumwambia kwamba ajihadhari, huyo Estukizi hapo alipoingia kwa Estukizi ni amejichanganya yani. Umeona bwana eh? Kwa hiyo mambo bwana yanazidi kuwa moto kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Unaambiwa kwamba hiyo ni habari mpya kabisa kwamba Vidola bwana ana date na Estukizi, ambaye huyo Estukizi tunamfahamu kama producer wa Diamond Platnumz. Yeah, so mambo yanazidi kuibuka mapya kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuambie bwana, hii issue, maana hapo mwanzoni watu wengi sana walidhania kwamba ni